Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Wanaharakati wa haki za watoto katika kaunti ya Samburu wameshiriki maandamano ya amani ya kuhamasisha umma dhidi ya kutelekeza watoto wao haswa kipindi hiki cha likizo ya Krismasi. Wanaharakati hao wamewaonya wazazi wanaotelekeza wajibu wao wa malezi kuwa wanachangia kudorora kwa nidhamu ya watoto. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni wanaharakati wa haki za watoto katika kaunti ya Samburu wakiwashirikisha wahudumu wa bodaboda kuendeleza hamasa kwa umma ili kuonya wazazi dhidi ya kutelekeza jukumu lao la kutoa malezi kwa wana wao.
Unapowachilia mtoto wako siku hii ya leo bila kumshughulikia katika kila mahitaji ya mtoto, unaleta wingu la giza katika maisha ya mtoto huyu na hata jamii. Maana wakati huyu mtoto atakuwa mkubwa, ataweza kuja kuwa mtu mbaya hata kwa jamii. Kwa hivyo mimi ningependa kumwambia mzazi, wewe ambaye unatekeleza mtoto wako, huwezi shughulika ama kuwa mdhamini wa mtoto wako, kuna hatari.
This festive season, that is Christmas season, we are also urging the families, that is mother and father, that they should engage their children in daily activities so that they don't have time to idle. As you know very well that an idle mind is a devil workshop. So we are trying to tell the families, kindly please engage your children in our daily activities so that they don't get time to idle around.
Wazazi wametakiwa kuwa makini na mstari wa mbele wa kuwakosoa wana wao wanapoashiria dalili zozote za kupotoka kimaadili.
Sisi wazazi ndio mazaa watoto, watoto ni yetu, na sisi tunawashilia watoto yetu aende arandaranda, aende afanye kila kitu. Mtoto nastukia mtoto amekuja na simu kubwa, unaweza kuuliza mtoto, hii simu ametoa wapi? Mtoto anasema tu merogota, na mimi nanyamaza. Na hiyo si sheria. Mimi nataka kumwambia wazazi, mtoto yako kukuja na kitu ile niko na haki, hii mtoto hajafanya kazi na hii mtoto anakaa na wewe, lazima ulize na uhakikisha ametoa hiyo kitu wapi.
Wanaharakati hao wamefichua kwamba watalazimika kuwachukulia hatua za kisheria wazazi wanaopiga kisogo malezi ya wana wao.
Na sisi tukishirikiana na sheria na serikali yetu kuu, tutachukua hatua ili ule mzazi mwenye hawezi chukua hatua ya kumwangalia mtoto wake, tutaweza kumchukua hatua ya kisheria na aweze kufungwa hata.
Sisi tumefanyika sauti ya huyu mtoto, na tunaposhika mtu ambaye maybe amefanya jambo ambao halifai kwa mtoto, sisi tuko tayari kusimama na yeye hata kotini, hata kumfunga ili awe funzo kwa wengine.
Hayo yakijiri, takwimu zinaashiria asilimia 32.4 ya watoto wenye umri kati ya mwaka 1 na 5 wametelekezwa, sawa na asilimia 29.5 ya watoto wenye umri wa miaka 6 na 10 wanatelekezwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen.